Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Sina Hatia iliyoandikwa na mtunzi Sam Daful. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo bado hali imekuwa ni ngumu sana katika afya ya Kauthali pamoja na familia yake, kwa sababu tegemeo kubwa katika jambo hili alikuwa ni Remi, ambaye licha ya kwamba alikuwa amejitolea kulipia gharama zote za matibabu ya Kauthali, lakini pia alikuwa amejitolea kulipia gharama za mahakama ili kusudi la Uthali pamoja na mumewe Jumanne waachiwe huru kutokana na kesi ya uvamizi wa nyumba ya Majidi ambayo walikuwa wanakabiliwa nayo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kufanikiwa kutoka kwenye ile kesi, Jumanne aliendelea kukagua mitego yake kama ilikuwa na kwenda sawa. Alikuwa amechukizwa sana na sasa alikuwa anahitaji kuonyesha chuki zake kwa Majidi wazi wazi kabisa, ambapo jambo la kwanza kabisa kulifanya ilikuwa ni kwenda kumtafuta Robi, ambaye huyo alikuwa tayari ameshaanza kufanya kazi katika duka ambalo mmiliki wake alikuwa ni Sandra. Mwishoni mwa juma alifunga safari ya kuelekea nyumbani kwa Robi. Alifanikiwa kumkuta kwa sababu hakwenda kazini siku hii ya leo kama ilivyokuwa kawaida yake. Vipi Robi, kuna kitu gani kinaendelea? Alikuwa anauliza bali swali Jumanne. Kila kitu kinakwenda sawa tu kaka. Alikuwa anazungumza vile Robi, na huku alikuwa anapiga kimya kidogo, akamtazama Jumanne na kisha kuendelea kuzungumza. Lakini kama unavyojua kwamba hapa katikati kuna mambo yaliingiliana kidogo, nikakosa muda wa kukaa naye chini. Lakini si anaeleweka vizuri au sio? Kama kawaida tu kaka, sidhani kama anaweza kuchomoka. Basi akiingia laini mpeleke moto kweli kweli. Mpatie kitu ambacho kitamfanya amsahau kabisa mwanaume wake. Hilo ndilo lengo letu. Najua kama akipagao na wewe basi atamwasha kabisa Majidi, na Majidi ataamua kurejea tu kwa mke wake. Hilo usijali kabisa kaka, mimi najua kitu gani ambacho nitafanya. Nimeshaandaa dhana zangu za uhakika kabisa, hasa ulimi wangu najua kucheza nao. Sio nasema kwamba ulimi unamtoaga nyoka pangoni? Basi usijali kabisa brother, mission itakamilika vizuri kabisa. Basi hakuna noma kabisa Robi, mimi nakuaminia. Usijali kabisa brother, mimi nitahakikisha kwamba nafanikisha kwa haraka mno mission yetu. Alikuwa anazungumza vile Robi. Basi sawa, wacha mimi nikuache. Jumanne alizungumza vile kisha aliondoka mahali pale. Siku hii aliamua kuimaliza katika mitego yake ambayo aliitega katika maeneo yote ambayo yangekuwa muhimu kwa Majidi, ambapo sasa mara baada ya kuondoka nyumbani kwa Robi alielekea moja kwa moja mpaka karibu na nyumba ya Sandra na kisha alimpangilia Loveness ili kusudi waweze kuonana. Unaenda wapi? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la Sandra akimuuliza Loveness ambaye huyu alikuwa anataka kutoka nje. Na kwenda tu hapo dukani kununua pedi mara moja dada, kwa sababu nahisi kama tumbo limeanza kuniuma. Alikuwa anazungumza vile uongo kabisa Loveness, kwa sababu uhuru kwake ulikuwa ni mdogo sana. Yaani baby unapenda kuuliza maswali mpaka amezungumza kitu ambacho mimi sikipendi. Majidi ambaye alikuwa anamuosha kucha Sandra alikuwa anazungumza vile. Nilijua tu lazima utazungumza baby. Alikuwa anazungumza vile Sandra na kumgeukia Loveness na kisha kumwambia, basi sawa, usichelewe, unatakiwa kuja kupika hapa sawa? Sawa, hakuna shida dada. Loveness aliitikia vile kisha aliondoka mahali pale. Wakati anaondoka alikuwa anachezea simu, kitu ambacho Majidi alihisi kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwake binti yule. Kwa sasa Majidi akaacha kumosha Sandra na kisha alipiga hatua mpaka dirishani. Alitazama nje kwa dakika nzima moja. Macho yake yalipenya katika matundu madogo ambayo yalikuwa katika mapambo ambayo ndiyo yalikuwepo katika uzio wa nyumba ile. Alimuona Loveness alikuwa anaelekea katika upande ambao hakukuwa na duka. Alistuka kweli kweli Majidi.
Akarejea tena huku kwa Sandra na kuendelea kumosha kucha, lakini kichwani mwake akili ilikuwa inaendelea kumwambia kwamba alikuwa anatakiwa kuendelea kumpeleleza Loveness. Kwa sauti ya upole Majid akazungumza. Samahani baby, nakuja mara moja. Na wewe unakwenda wapi huko jamani? Njoo bwana. Alikuwa anazungumza pale Sandra, na huku alikuwa anavuta Majid na kumpiga busu nzito, ambapo alibadilishana mate kama dakika moja hivi. Usiondoke basi baby, nimekumisi kweli. Sandra alikuwa anasisitiza vile, na huku alikuwa anaanza kumpapasa zaidi Majid. Usijali baby, nakuja sasa hivi, nisubiri tu dakika 0 tu. Alikuwa anazungumza vile Majid, mwili wake na akili yake vyote havikuwa mahali pale. Alijitoa katika maungo ya Sandra. Sandra alionyesha kuchukia na kisha alinyanyuka na kuelekea zake chumbani. Hakujua kabisa Majid alikuwa anaelekea wapi na kufanya kitu gani. Kikubwa kwa sababu alikuwa ameagwa kwa namna ambayo hakuwa amependa, basi akajikuta alikuwa amechukia. Lakini tukija huku nje ambako bidada Loveness alikuwa amekuja ili kuonana na Jumanne, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kuna kitu ambacho nahitaji kufahamu Loveness. Ilikuwa ni sauti ya Jumanne ambayo ilitoa katika masikio ya Loveness. Ni kitu gani hicho bosi? Kauthari anauma kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, na inaonyesha wazi kabisa kwamba amekatwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Huenda utakuwa umesikia lolote kuhusu jambo hili pengine. Alikuwa anauliza pale swali Jumanne. Lilikuwa ni swali ambalo liliweka ukimya mahali pale. Loveness alikuwa anaonekana kufikiria sana. Kichwa chake kikarudisha kumbukumbu juu ya mkwara ambao alipewa na Majid pamoja na Sandra. Akajikuta alikuwa anashusha pumzi kwa nguvu na kisha kuguna tu. Mgono wake ulikuwa ni kama ndio nafasi kwa Jumanne. Ilibidi aulize swali. Vipi, mbona umeguna sasa? Kwanza kazi yangu inakuisha lini? Kwa sababu nimeshachoka mimi kuendelea kukaa hapa. Alikuwa anauliza vile swali la Loveness, na huku alikuwa anajiweka sawa. Imebaki kazi moja tu ya kujua ni nani ambaye amesababisha Kauthari mpaka muda huu yuko hospitali anataabika. Na mara baada ya hapo je? Kauthari akishapona basi kesi itahamia mahakamani. Sawa. Aliyefanya hivyo ni Majidi, lakini ameniambia kwamba nisiseme. Loveness aliamua kuzungumza juu ya kile ambacho alikuwa anakijua. Mwanya wa swali la kujua nini haswa kilitokea ulipatikana, na Jumanne akamuuliza Loveness apate kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Aliangaza kwanza macho yake mbele ya gari kulia na kushoto. Hakuona mtu yoyote ambaye alikuwa anakuja. Ilibidi sasa aulize, ilikuwaje? Jibu la swali hili ilikuwa ni sehemu ya masimulizi ambayo yalichukua kama dakika 3 mpaka 4. Loveness alieleza kila kitu ambacho alikuwa amekiona na kile ambacho alikuwa anakifahamu pia. Safi. Sasa umebakiza siku 2 tu ama 3 za kuondoka pale. Kwa makini sana, nitakwambia unatakiwa kuondoka muda gani, sawa? Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Sawa, kwa sasa naruhusiwa kurejea zangu. Loveness alishindwa kabisa hata kuendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Macho yake yalisafiri kama mita 15 mbele na alimuona Majid alikuwa anatazama gari ambalo alikuwepo. Woga ulimwingia Loveness. Alitamani kuzungumza kile ambacho alikuwa amekiona, lakini alipuuza. Zaidi aliona alikuwa anapaswa kushuka kwenye gari ili kusudi kwenda kuendelea na mambo mengine ndani. Kwake alikuwa anahisi labda pengine Majid alikuwa anamtafuta baada ya kuona alikuwa anachelewa. Maskini Loveness hakujua kabisa kwamba Majid alikuwa katika uchunguzi wa kile ambacho alikuwa ameanza kukitilia mashaka. Tukielekea tena upande wa pili, akiwa hospitalini katika benchi, Remi alikuwa amejiinamia tu na huku alikuwa anawaza mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini ghafla aliitwa na dokta ambaye alikuwa amesimama upande wake wa kulia. Alisimama kuwahi mpaka alipokuwepo yule daktari. Bila hata kuzungumza kitu, daktari alianza kupiga hatua. Remi naye aliona alikuwa anapaswa kuungana na hatua zile. Walitembea pamoja mpaka walipoingia katika chumba ambacho Kauthari alikuwa amelazwa, na kisha dokta akasema, Sasa tutamtoa humo mgonjwa, tutampeleka katika wodi za kawaida, lakini bado mashine zetu zitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Unamaanisha kwamba tayari ameshaanza kuwa sawa ama? Ndio. Alikuwa ameshaamka hapa na tumezungumza mambo mengi sana, lakini kumbukumbu zake inaonyesha wazi zinakuja na kupotea, na kuna uwezekano wa kumbukumbu zake kurejea zote hapo baadaye. Ndio, inawezekana, lakini sasa itategemeana atakuwa anaona kitu gani ambacho anakipenda zaidi, ndicho kitakuwa kinampatia kumbukumbu ya nyuma. Alikuwa anazungumza pale dokta. Kimya kifupi kilipita na huku Remi alikuwa anawaza na kitu gani ambacho Kauthari alikuwa anakipenda. Kitu ambacho atakuwa anapenda zaidi na hisi atakuwa ni mtoto wake. Alikuwa anajisemea vile tu moyoni bwana Remi, na kisha akaweka swali hilo mbele ya daktari. Kwa nini lazima kuwe na kitu mbele yake dokta ndio apate kumbukumbu? Hata akiwa ni mtu sio mbaya. Sawa, kwa sasa nije lini na huyo mtu? Hata kesho tu hakuna shida, kwa sababu kikubwa ambacho kinahitajika hapa ni kurudisha kumbukumbu zake tu basi. Sawa dokta, nimekuelewa. Nashukuru sana. Unaweza kwenda sasa. Nitakuita tena pale ambapo nitahitaji ushirikiano wako. Alikuwa anazungumza pale daktari, na huku alikuwa anamtazama Remi ambaye alionekana kama alikuwa ameshakanyikiwa hivi, na kisha akaongeza kuzungumza. Pole sana kijana, ndio ukubwa huwa wenyewe. Alikuwa anazungumza pale daktari. Remi aliweka tabasamu na kisha alitoka zake nje. Akarejea tena katika benchi na kichwa chake kilikuwa kinaingia katika tafakari kubwa ambayo hakuipatia majibu kamili. Zaidi ilikuwa ni kuondoka tu mahali pale ili kusudi kwenda kuzungumza na Lautali kama ingewezekana. Na basi kama sio yeye, basi mama ama Husu na wapatikane ili kusudi waweze kurudisha kumbukumbu kwa Kauthari. Akiwa katika gari tayari kwa ajili ya kuondoka pale hospitali, simu yake ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kisha kutazama mpigaji. Mama yake ndiyo alikuwa anampigia. Remi aliweka sura ya kuchukia kidogo na kisha alipokea simu hiyo. Halo mama, nasikia kwamba uko Muhimbili Remi kwa zaidi ya mwezi mzima sasa. Unauguza mtu ambaye hana kabisa faida kwako, si ndio? Nilishakwambia mara ngapi achana na huyo mwanamke Remi. Mama Remi alikuwa anazidi kufoka vile. Hiyo ndio sababu ambayo Remi ilimfanya hata apokee simu ile, na huku alikuwa amechukia, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ingekuwa ni simu ya lawama zaidi kuliko hata pongezi. Kwani mama, kuna wabaya gani nje kufia kwenye kidonda? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Sio kila kidonda lazima nzi atue na kufa. Vingine huwa vinawekwa sumu ya sigara. Ukijifanya kunusa tu na kufyonza damu basi unakufa hapo hapo. Basi mimi niko tayari kabisa kufa mama. Mshenzi kabisa wewe. Hivi wewe mtoto huna akili kabisa wewe? Nilikuzaa siku gani mbona umekuwa ni taira kiasi kama hiki Remi? Sasa mama, haya yote yanaingiaje? Sitaki kujua haya yote yanaingia vipi ama yanatoka vipi. Sikiliza sasa. Mahira anakusubiri hapa. Mwambie akanisubiria makaburini, maana tayari nimeshakufa. Remi alikuwa anamjibu vile mama yake. Majibu yake yalikuwa ni chukizo kubwa sana kwa mama yake, lakini hakuwa na jinsi, ilimbidi na kumlazimu kujibu vile tu kwa sababu uhai na afya ya Kauthari ilikuwa inategemea uwepo wake yeye. Mara baada ya kuzungumza na mama na kisha simu kukatwa, alipeleka mikono juu akimwomba Mungu. Mungu wangu, nakuomba umkumbushe mama yangu kwamba naipambania furaha yangu na furaha ya Kauthari pia. Alikuwa anazungumza vile Remi na kisha kurudisha mikono yake katika uso wake, na kisha aliwasha gari na kuondoka mahala pale. Lakini pia tukirejea kule upande wa pili ambako Loveness alikuwa anaachana na Jumanne na kisha kurejea tena ndani, uso kwa uso alikutana na Majid na kuulizwa maswali. Umejua na Lidi na Jumanne? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwa Majid mara baada ya Loveness kurejea. Akiwa amesimama mlangoni, alijikuta alikuwa anamtazama muuliza swali, na huku miguu yake ilikuwa inamtetemeka tu. Na kuuliza swali, wewe ni lini umejuana na Jumanne? Majid alikuwa anazidi kuuliza vile swali. Jumanne ndio nani?
Sasa unamkana kwamba humjui Jumanne, si ndio? Ndio, simjui. Ama unamaanisha yule kaka ambaye aliniita kwenye gari yake ndio anaitwa Jumanne? Loveness akajikingia kifua. Na kumbe unamjua vizuri kabisa alafu unajitia uchizi, si ndio? Naomba simu yako. Majidi alikuwa anazungumza vile. Loveness hakuonyesha kufikiria sana. Badala yake alitoa simu na huku alikuwa anamkabidhi Majidi ambaye huyu alianza kuipekua simu hiyo katika eneo la majina. Alikutana na namba ya Jumanne, lakini alikuwa ameisave nani simjui. Aliitazama nambari hiyo vizuri na kisha akazungumza. Hii namba ambayo umeisave nani simjui, naomba uifute mara moja. Kwani kuna kitu gani kaka, mbona mimi nakuwa sielewi? Nimekuambia kwamba futa hii namba mara moja. Sawa. Loveness alikuwa anaitikia vile na huku alikuwa anapokea simu kutokea kwa Majidi na kisha kuifuta ile namba. Dakika chache kabla, Loveness alihisi huenda kuna jambo ambalo lingetokea mara baada ya kuonwa na Majidi. Kwa sasa kwa haraka sana hakufuta ile namba. Alichofanya ilikuwa ni kubadilisha jina ambalo alikuwa amesevu na kufuta taarifa muhimu ambazo zilikuwa zinamhusu yeye pamoja na Jumanne, zikiwemo meseji pamoja na simu ambazo zilikuwa zimeingia, ikiwa ni kama sehemu ya mawasiliano kati yao. Huku upande wa pili tena Bwana Remi alikuwa ameshafika nyumbani kwake na Jumanne, ambapo alimkuta mwanamume akiwa amejiandaa kwa ajili ya kuondoka na mwanamke alikuwa ametulia tu sebuleni, na huku pembeni kulikuwa na Husna ambaye huyu uso wake ulikuwa unaonekana kwamba alikuwa amekosa kuwa na furaha. Mara baada ya kufika walisalimiana vizuri na kisha mazungumzo ya kawaida yalifuata. Kila kitu kinakwenda vizuri kabisa kule hospitali, lakini bado kitu kimoja tu ambacho hicho sijajua kabisa tunafanyaje. Alikuwa anazungumza pale Bwana Remi. Ni kitu gani tena hicho? Jumanne alikuwa anauliza pale swali. Ni kwamba tunatakiwa kuzirudisha kumbukumbu za Kauthari. Kivipi tena Remi, mbona kama sijaelewa? Lautari alikuwa anauliza pale swali. Daktari anasema kwamba mgonjwa anahitajika kuona ama kukutana na kitu ambacho anakipenda ili kusudi aweze kurudisha kumbukumbu zake. Remi alikuwa anaeleza vile. Kimya kilichukua nafasi yake. Lautari alishusha pumzi akamtazama Husna na kisha akazungumza. Baby, kesho tutaenda kumwona mama, sawa? Wapi? Hospitali? Ndio, tunaenda kumwona mama hospitali. Ama utaki mwanangu? Nataka. Husna alikuwa anajibu vile. Jibu lake likamfanya Lautari kurudisha macho kwa Remi na kisha akazungumza. Hapo tayari mchezo umekwisha. Na vipi kama akisema kwamba anamtaka Majidi? Jumanne alikuwa anauliza pale swali. Siku zote mwanamke huwa anampenda sana mtoto wake kuliko kitu chochote kile. Utakaa usiamini kabisa jinsi ambavyo kumbukumbu zake zitakavyorejea mara baada ya kumuona mtoto wake Husna. Lautari alikuwa na kazi ya vile. Walipata kuzungumza mambo mengi sana na huku masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele. Muda wa Remi kuondoka mahali pale ulifika. Aliaga na kisha huyo aliondoka zake na kurejea zake hospitali akiwa kama mtu pekee ambaye alikuwa anamwangalia Kauthari kwa muda wote ambao alikuwepo huku hospitali. Jua lilikuwa limechomoza asubuhi mashariki mwa jiji la Dar es Salaam, likafikisha mishale yake katika bahari ya Hindi ambayo ilikuwa inang'aa kiasi. Viumbe viliupokea mwanga wa jua na kuanza kujitafutia chakula. Wavuvi mbalimbali walionekana kuwasha boti zao kwa ajili ya kuenda katika mawindo, na huku baadhi ya wachuuzi walikuwa wanaonekana kupatana bei na wavuvi ambao hawa walikuwa kando kando ya bahari mara baada ya kurejea kutoka kwenye uvuvi wa usiku. Watu waliokuwa pembezoni mwa bahari hii walikuwa wanafurahia upepo mwanana ambao walikuwa wanaupata, na pembeni ya kituo cha mwendokasi cha Kigamboni lilikuwa limesimama gari la kifahari ambapo ndani ya gari hilo kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa katika mazungumzo. Mazungumzo yao yalikuwa ni ya muda kidogo. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Remi pamoja na baba yake. Ni baba yake ndio alikuwa anamhitaji katika eneo hilo ili kusudi wapate kuzungumza jambo. Remi naye hakuwa na sababu ya kupinga wito wa baba yake, ingawaje alikuwa hospitalini akiuguza, lakini aliwaomba wakina Jumanne kuwahi kufika hospitalini ili kusudi yeye atoke mara moja kuja kufanya mazungumzo na huyu baba yake.
Kwa sasa uko serious kabisa kwamba unahitaji kumuoa huyo binti, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali mzee Sabaya, na huku alikuwa anamtazama mtoto wake. Ndio baba, mimi nimeridhia kumuoa na niko tayari kwa kila kitu juu yake. Ni kitu gani ambacho kitakuwa ni kipingamizi cha ndoa yako? Nafikiri kwamba mtu pekee ambaye anaweza kuwa ni kipingamizi kwenye ndoa yangu atakuwa ni mama baba. Ni mama tu, kwa sababu ni kama unavyojua ameng'ang'ania sana kwamba mimi nimuoe Mahira, lakini siko tayari kabisa kufuata maagizo yake. Basi hilo halina shida kabisa mwanangu, na ndio maana mimi najaribu kama mwanamume ni wanatumia kila njia ili kusudi kukusaidia kuona wanafanikiwa. Alikuwa anazungumza vile mzee Sabaya. Alikaa kimya kwa sekunde chache na kisha aliendelea. Na ndio maana hata wakati wote unapokuwa unahitaji pesa, mimi nakupatia bila hata kukuhoji, kwa sababu najua kabisa kwamba unazipeleka wapi na lengo lako ni lipi pia. Kila kitu najua. Alikuwa anazungumza vile mzee Sabaya. Kimya kiliwakumbusha kwamba walikuwa wanahitaji kufikiria jambo kwa muda kabla ya kuendelea na mazungumzo yao. Kwa hivyo kwa sasa hivi mgonjwa wako anaendeleaje? Kwa sasa naweza kusema kwamba anaendelea vizuri baba, kwa sababu amerejesha fahamu zake. Nashukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini sasa changamoto ipo kwenye kurejesha kumbukumbu zake. Basi naamini kabisa kwamba atakuwa sawa, na kama itashirikana sana kwa hapa Tanzania, basi tutamsafirisha mpaka India ama hata Malaysia. Naamini kabisa kwamba huku atapata tiba bora zaidi. Kusema kweli kabisa baba, nitashukuru sana. Lakini sasa kuna kikwazo kingine ambacho kinanikabili, na nafikiri kwamba tunatakiwa kukifanya kipotee kabisa baba. Ni kitu gani tena hicho Remi? Ni kuhusiana na yule ambaye alimfanyia unyama. Hauna mtu katika ngazi ya jeshi ili kusudi tuone tunafanyaje baba? Remi alikuwa anauliza vile swali. Baba yake alifikiria kwa muda na kisha alitoa simu yake, halafu akaichezea kutafuta kama kulikuwa na namba ya mtu ambaye alikuwa anamjua, na kwa bahati nzuri kulikuwa na namba ya Luteni Jenerali Saiko, ambaye huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anawasiliana naye mara kwa mara, na huku alikuwa anapanga mambo mengi pia katika maisha yao. Kwa sasa mwanangu, wewe ulikuwa unahitaji nifanyaje? Alikuwa anauliza pale babake mzee Sabaya. Kusema kweli kabisa baba, huyu mwanaume anadhalilisha sana wanawake. Hili silo jambo la kuchekea kabisa, ni lazima tu afundishwe adabu. Okay, sawa basi, hakuna shida. Wewe naomba niachie tu mimi jambo hilo, nitajua kitu gani cha kufanya. Alikuwa anazungumza vile baba Remi, na kisha alimtaka mtoto wake kushuka kwenye gari ili kusudi yeye aendelee tu na majukumu yake mengine ya kikazi. Kwa hivyo unakwenda wapi kwa sasa baba? Remi alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kushuka kwenye gari. Nimekuja tu hapa bandarini mara moja kwa sababu kuna gari ambalo niliagiza kutoka mwezi uliopita. Ndio limefika leo. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji kujaza baadhi ya mambo na kisha nilichukue. Da, kusema kweli kabisa mzee unapenda sana magari aisee. Basi sawa, naomba usisahau kile ambacho nimekuambia kuhusiana na huyo luteni wako. Tunahitaji kumfundisha adabu huyo mwanaume. Asiendelee kabisa kunyanyasa wanawake. Alikuwa anasisitiza vile bwana Remi, na kisha aliondoka mahali pale. Uso wake ulikuwa unaonyesha kuwa na furaha. Hata alipokuwa kwenye gari alikuwa anaamini kabisa kwamba kila kitu kingeenda kuwa sawa. Alikuwa anaona jinsi ambavyo Majid anakwenda kuwa mdogo, na hata nafasi yake ya kuwa askari wa jeshi la polisi ambayo alikuwa anajisifia nayo, aliona kabisa kwamba nayo inakwenda kuangushwa. Mida ya saa 4 za asubuhi ndani ya Kariakoo, Dar es Salaam, Sandra alionekana kuingia katika duka lake ambalo alikuwa amelifungua ndani ya mwezi mmoja tu uliopita. Wateja mbalimbali walifurika katika eneo lile. Uso wake uliweka tabasamu kuona amekuwa miongoni mwa wanawake ambao akili zake zilikuwa zimeanza kufanya kazi. Alikuwa anajua na kwamba amekuwa ni mwanamke shupavu katika maisha yake. Alikuwa anajua na kwamba kwa sasa amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafurahia maisha kila wakati. Alifika mpaka sehemu ambayo Robi alikuwa amesimama na kisha akamtazama usoni.
Akaweka tabasamu na kurudisha sura kwa wateja. Na hiyo ni bei gani? Mwanamke mmoja alikuwa amenyoosha mkono kuonyesha kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Hiyo ni 80,000 tu dada. Chukua hiyo, ni nzuri, alafu ni toleo jipya kabisa, haina mambo mengi. Kariakoo nzima inapatikana hapa tu basi. Alikuwa anazungumza vile Robi kama lugha kwa mteja. Ndio maana napendaga sana kuja hapa jamani, kwa sababu unajua sana kunifurahisha. Kila fashion mpya lazima nipite nayo. Basi naiomba hiyo. Alikuwa anazungumza vile yule mteja. Robi alimtolea bidhaa mteja na kisha kumkabidhi. Aliendelea kuhudumia tu wateja wengine mpaka alipomaliza na kisha akarudisha macho kwa bosi wake Sandra. Niambie bosi wangu, vipi, uko vizuri? Ya, mimi niko poa kabisa. Vipi biashara leo inakwendaje? Kusema kweli kabisa bosi, biashara sio mbaya, lakini pia wala sio nzuri sana. Lakini tunauza hivyo hivyo tu. Hakuna shida. Sasa mimi nimepita kidogo hapa kukuambia kwamba nitaleta mzigo mpya. Nafikiri kwamba kama sio leo basi itakuwa ni kesho asubuhi. Kwa sasa kuwa attention. Hata hivyo nilikuwa nahitaji kuja kutazama ni kitu gani na kitu gani ambacho kimepungua ili kusudi tulete. Alikuwa anazungumza pale Sandra na huku alikuwa analitazama tu duka lake. Robi alitoa kikaratasi kidogo ambacho alikuwa ameandika kila kitu muhimu ambacho kilikuwa kimepungua na kisha akampatia. Hivi ndivyo vilivyopungua bosi. Okay, sawa. Hata mimi nilikuwa nafikiria sana kuhusu hivi hivi, na kumbe ni kweli kabisa kile ambacho nilikuwa nafikiria. Basi nitaenda kuchukua alafu nitaleta. Alikuwa anazungumza pale Sandra na huku alikuwa anataka kuondoka. Macho ya Robi yalitembea katika mwili wa mwanamke yule. Alitazama kuanzia juu mpaka chini, aliona kitovu chake ambacho kilikuwa kimeingia ndani kidogo. Aliliona pia eneo hilo la kitovu vile ambavyo lilikuwa limepambwa kwa shanga. Wacha niangushe kwanza hiki maksudi alafu ajifanye anaokota. Hapo hapo namshika kiuno chake. Alikuwa anawaza pale tu bwana Robi, na kisha kweli kabisa alidondosha kopo ambalo lilikuwa kwa juu. Kama alivyowaza ndivyo ilivyokuwa. Sandra aliinama na kisha kutaka kuokota ile kopo, lakini Robi akamzuia na huku alikuwa anamshikilia kiuno chake. Acha tu bosi, na naokota mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Robi na huku alikuwa anazungusha mkono wake kwenye kiuno cha Sandra. Jamani Robi, ndo kitu gani sasa kunishika kama hivyo? Sandra alikuwa anazungumza pale kwa sauti iliyojawa na mahaba. Mwili wake ulikuwa umemsisimka kutokana na ule mshiko wa Robi. Mungu wangu, kumbe nimeshika sehemu sio madam. Robi akajifanya alikuwa anazungumza pale na kuomba samahani. Samahani sana bosi, sikuwa nimejua. Alikuwa anazungumza pale Robi na kisha kurudisha macho kwa mteja ambaye huyu alikuwa amefika dukani. Lengo lake la kwanza kabisa bwana Robi lilikuwa tayari limekamilika, na hiki ndicho ambacho alikuwa anahitaji kukifanya kwa siku ile. Aliendelea tu na majukumu yake ya kumhudumia mteja mpaka alipomaliza, na kisha alizungumza na Sandra ambaye huyo hakukaa sana, aliondoka pale dukani. Sandra alielekea katika sehemu ambayo gari yake ilikuwa imesimama na kisha alifungua na kuingia ndani. Akiwa katika siti alishindwa kabisa hata kutekenya gari ili kusudi apate kuondoka. Akili yake muda wote ilikuwa nawaza tu kuhusu kile ambacho alikuwa amefanyiwa na Robi. Kushikwa kiuno chake na kisha kupata msisimko kama ule ndicho ambacho alikuwa anawaza. Anaonekana kama anajua sana mapenzi. Ona kwanza vile alivyonishika tu mpaka nimesisimka jamani. Na nilikuwa natamani kama aendelee tu kunishika zaidi, lakini naye sijui nini kinamfanya niogope jamani. Alikuwa anazungumza vile Sandra na kisha alitoa simu yake na kupekua. Alitafuta picha ya Robi kwenye simu yake na kwa bahati nzuri alikuwa nayo ile ambayo alitumiwa na dalali kwa siku ya kwanza kabisa. Akajikuta alikuwa anazidisha kutabasamu katika uso wake Sandra. Lakini duniani kuna vijana mahandsome jamani. Natamani siku moja nikae naye hata dakika 20 hivi niwe namtazama tu usoni.
Alikuwa anazungumza vile Sandra kwa sauti na kisha akarudisha simu katika begi lake, akatekenya gari na kisha kuondoka katika eneo hilo. Tukielekea tena upande wa pili, ni nje ya nyumba ya Baba Remi, Mzee Sabaya. Alionekana mwanamke ambaye huyu alikuwa amevaa kisasa zaidi akiwa amesimama katika geti la nyumba hii, na huku mita kama 5 nyuma yake kulikuwa na gari ambalo alikuwa amekuja nalo. Raba kali ambayo ilikuwa na rangi ya pinki ilikuwa imefungwa katika miguu yake mwanamke yule, lakini pia mkoba mdogo ulioandikwa red card uliokuwa na rangi inayofanana na viatu alikuwa ameushikilia mikononi mwake mwanamke huyu, na huku pensi fupi iliyofanana kabisa na kitopu ambacho alikuwa amekivaa kikiacha sehemu ya kitovu wazi kilikuwa kimefunikwa na kikoti kidogo cha mpira ambacho nacho kilikuwa kinafanana kabisa na rangi ya pensi ambayo alikuwa amevaa. Alikuwa amevaa pia mkufu ambao ulikuwa na rangi ya dhahabu, na huku alikuwa na miwani ya pinki ambayo ilikuwa inaendana kabisa na rangi ya mkoba wake. Mwanamke huyu alikuwa amependeza kweli kweli, na kila mtu ambaye alikuwa anapita hakuacha kugeuka na kumtazama, naye hakuonyesha kuwajali kabisa watu hao. Badala yake alikuwa anaendelea tu kubonyeza kitufe ambacho kilikuwa karibu na eneo hili la geti. Alifanya hivyo mara moja, mara mbili. Mara ya tatu mlango ulifunguliwa na sura ya Mama Remi ikaonekana. Kwa sauti iliyojaa mahaba, Mama Remi akazungumza. "Wao jamani, mkwe wangu Mahira, karibu sana mama." Kauli hii ilikuwa na kwenda sambamba na kumbatio ambalo alilipata kutoka kwa mrembo yule ambaye tunajua sasa kwamba ni Mahira. Huyu ndiyo Mahira, mrembo mwenye kujua namna ya kupangilia kodi. Alikuwa anajua kweli kweli kuvaa. Alikuwa anapenda sana fashion na wana mitindo ukamkolea. Kila kitu ambacho alikuwa anavaa kilikuwa kinanata katika mwili wake. Hakuwa na shepu la kawaida, lakini alikuwa na shepu la unyamwezi haswa. Hiyo ilimfanya hata kama angevaa mtandio peke yake basi angependeza kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana. Mahira hakuwa anapenda kabisa kujizeesha kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anaita. Hakuwa anaamini kabisa kwenye kuvaa nguo ambazo watu walikuwa wanasema kwamba ndio nguo za heshima. Kwake alikuwa anafuata kile ambacho alikuwa anakipenda. Fashion mpya za mjini zilikuwa zinaanza kupita kwanza kwake na kisha zilikuwa zinakwenda kwa wengine. Alikuwa mbele ya muda katika mavazi na hakuogopa kabisa kuvaa. Haijalishi atakutana na nguo ya pesa nyingi kiasi gani, ama haijalishi atakutana na viatu vya gharama kiasi gani. Kwake lazima tu angenunua na kisha kuvaa. Kila kitu ambacho alikuwa anahitaji Mahira alikuwa anapata. Alikuwa anapata huduma zote kutoka kwa baba yake ambaye huyu alikuwa anampenda kupitukia. Alikuwa anamchukulia kama mtoto wake wa pekee katika maisha yake. Thamani ambayo watoto wengine walikuwa wamekosa kwa wazazi wao, basi ilikuwa inapatikana hapa kwa Mahira. Kutokana na tabia yake ya kuwa mbele ya muda, alikuwa anakosana sana na mama yake ambaye huyu alikuwa anataka mtoto wake avae nguo za stara, lakini sasa muda ulikuwa unamwacha. Yeye hakuwa anapenda kabisa kuvaa nguo za heshima, na hiyo ilimfanya awe anagombana kila wakati na mamake mzazi, lakini hilo halikumfanya ashindwe kufanya kile ambacho alikuwa anataka yeye kufanya. Mwendo wa kimapozi ulikuwa katika mwili wake Mahira. Maringo ndiyo yalikuwa yametoa mahapa. Licha kwamba alikuwa ni mzuri kweli kweli, ambao wengi walikuwa wanatamani uzuri kama huo uwe wao, lakini kwa Remi hakufua dafu. Remi alikuwa anamchukulia kama miongoni mwa wanawake ambao hawana thamani kabisa, na alikuwa hataki kabisa hata kuwaona ama kuwazungumzia katika maisha yake. Siku zote wanasema kwamba hakuna mjanja katika dunia. Mahira licha kwamba alikuwa ni mtu wa maringo na majivuno mbele ya wanaume wote ambao walishawahi kumtongoza, lakini kwa Remi alikuwa hafui dafu kabisa. Alikuwa hana sauti kabisa. Katika simu yake kulikuwa na picha nyingi za Remi kuliko hata picha zake mwenyewe, picha ambazo alikuwa anazichukua kila pale ambapo Remi alikuwa anajiposti mtandaoni. Mahira akajikuta alikuwa anampenda sana kijana huyu kupindukia, ambapo kuanzia neno lake la siri Waswahili huita nywira, alikuwa ameandika jina la Remi. Hata kioo cha simu yake laiti kama ungeshika basi ungekutana na picha ya Remi. Ama kwa hakika Remi alikuwa anajua kuendesha moyo wa Mahira. Mara baada ya Mahira kupata kumbatio kutokea kwa mama mkwe wake huyu, waliachiana na kisha kuongozana mpaka ndani ambako alikaa kwenye sofa na mazungumzo kati yao yalianza. Mwanangu, kila siku unakuwa ni mtamu kweli.
Mpaka nilipokuona pale nje nikashindwa kabisa kukukumbatia vizuri. Mama Remi alikuwa anazungumza vile. Mama jamani, usinishekeshe basi mimi. Kweli kabisa nakwambia mwanangu. Lakini hongera sana kusema kweli. Unapendeza sana na uzuri wako pia unaotendea haki. Naamini kabisa hata mwanangu Remi akikuona atafurahia sana. Mama, kusema kweli kabisa mpaka naona aibu. Unanisifia sana mama. Una haki ya kusifiwa mwanangu. Una haki kabisa ya kusifiwa. Nashukuru sana mama yangu. Hata hivyo sio mkaji sana. Nilisema kwamba nije tu mara moja nikupatie zawadi alafu niondoke zangu. Alikuwa anazungumza vile Mahira na huku alikuwa anavua mkoba wake. Aliingiza mkono ndani ya mkoba na kisha kutoa boksi la kwanza na kisha akampatia mama Remi. Akaingiza tena mkono ndani ya mkoba na safari hii alitoa boksi jingine la pili kubwa kidogo ambalo hili lilikuwa linaonyesha wazi ndani yake kulikuwa na perfume. Akalitoa na kisha kumkabidhi pia. Na hapa ni mkufu mama, una jina lako. Na hii hapa ni perfume. Alikuwa anazungumza vile Mahira. Jamani mwanangu wewe. Mungu anipatie nini tena kama mkwe nimempata jamani. Nakushukuru sana mwanangu Mahira. Hata sijui nizungumze kitu gani jamani. Mbona nimeshaanza kuwa kijana sasa hivi. Mama Remi alikuwa anazungumza vile kwa furaha kubwa na huku alikuwa anatabasamu. Alikuwa anafurahia sana kile ambacho alikuwa amepewa. Moyo wake ulisawazika na kumuona Mahira ndiyo anafaa kabisa kuwa mke wa mtoto wake. Aliweka tabasamu na kisha kurudisha macho kwa binti yule wa kitajiri na kisha akazungumza. Nashukuru sana mwanangu. Hata mimi nashukuru sana pia mama. Bila Remi sidhani kabisa kama ningekupatia haya yote mama. Jamani naelewa. Lakini tambua wazi kabisa kwamba lazima tu Remi atakuwa wako mwanangu. Basi nakomba sana mama uzidi kumsisitiza Remi. Mwambie kwamba mimi nampenda sana, sijiwezi mbele yake. Nampenda sana kuliko hata vile ambavyo anafikiria yeye. Na ninaweza kusema kwamba nimekuwa chizi kabisa wa mapenzi yake. Nimekuwa ni mtu ambaye sioni mbele wala nyuma, namfikiria yeye tu muda wote. Nampenda sana mama. Nahitaji aje kuja kuwa baba wa watoto wangu. Atabaki kwa katika moyo wangu mama, hata kama mimi nitakufa leo. Mahira alikuwa anazungumza vile kwa hisia kali mno na huku machozi alikuwa anamtoka. Alikuwa anashindwa kabisa kujizuia jinsi vile ambavyo alikuwa anampenda Remi, na alikuwa anashindwa kabisa kutoonyesha chozi la maumivu lililojaa upendo wa dhati ambalo lilikuwa linapita katika moyo wake. Mimi naelewa vizuri kabisa vile ambavyo unaumia mwanangu. Lakini kama nilivyokuambia kwamba niachie mimi, najua namna gani ya kufanya na Remi atakuwa katika mikono yako, hata usijali kabisa. Alikuwa anazungumza vile mama Remi na huku alikuwa anamtazama Mahira ambaye huyu alikuwa ameweka tabasamu. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kile ambacho mama mkwe wake mtarajiwa alikuwa anamwambia ni kweli kabisa kitakwenda kutokea, bila kujua kwamba Remi mwenyewe alikuwa hana kabisa mpango na yeye. Moyo wake ulikuwa umetekwa na binti mgonjwa ambaye yuko hospitali kwa sasa. Tukielekea tena upande wa pili huko hospitali ambako Kauthari alikuwa amelazwa, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Sasa jamani, mgonjwa tayari ameshaamka, lakini bado tunatakiwa kuwapata hao watu, sijui wako wapi. Ilikuwa ni sauti ya daktari akiwa anazungumza na Remi ambaye huyu alikuwa mbele yake. Dokta, hapa kuna mama yake, kuna dada yake na mtoto wake. Sijajua tuanze na yupi. Alikuwa anauliza pale swali Remi. Naona kabisa kwamba tuanze kuanza na dada yake na kisha mama yake. Mara baada ya hapo mtoto wake ndio atakuwa ni wa mwisho. Daktari alikuwa anazungumza vile. Basi hakuna shida kabisa dokta. Sitakuwa ndani ya ile wodi au? Ndio, kwenyewe kabisa kule kule. Tangulia nitawakuta kule, lakini asipatikane wa kuingia ndani hadi pale ambapo mimi nitakuwa nimefika. Sawa? Daktari alikuwa anazungumza vile. Remi hakuona kama alikuwa na sababu ya kuendelea kukaa katika ofisi ile. Alitoka nje ambako alikutana na kina Jumanne. Walimuuliza kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, naye alitoa maelezo wapi ambako alikuwa anatakiwa kwenda na huku akiwaeleza pia ni nani ambaye atakuwa wa kwanza kuingia ndani na nani ambaye atakuwa ni wa mwisho kuingia ndani pia. Ni kweli kabisa waliongozana mpaka kwenye wodi na kisha walisimama kwa nje, na huku alikuwa anamsubiria tu daktari ambaye dakika kama 5 mbele alikuwa mahali pale, naye alimuomba Rauthali kuingia ndani. Walifanikiwa kuingia ndani, lakini walipokutana na Kauthali hakuonyesha kama alikuwa anamkumbuka. Nenda kamuite mwingine. Ama kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka ambalo linaweza kurudisha kumbukumbu zake mgonjwa? Daktari alikuwa anauliza pale swali. Hapana dokta. Basi naenda kamuite mwingine. Daktari alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Kauthali ambaye huyu alikuwa anamwangalia tu dada yake Rauthali mpaka anatoka nje. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa hana kabisa kumbukumbu zozote kuhusu yeye. Mlango ulifungwa na kisha walipofunguliwa kwa mara ya pili aliingia mama yake na Kauthali ambaye huyu muda wote machozi alikuwa anamtoka. Alimtazama mtoto wake ambaye naye hakuacha kumtazama, lakini vipimo vilionyesha kwamba bado kumbukumbu hazikuwa zimerejea. Licha kwamba mama yake alikuwa mbele yake na huku alikuwa anamtazama, bado Kauthali hakukumbuka chochote kile. Mama, hakuna chochote ambacho labda unakikumbuka ambacho tunaweza kutumia kama njia ya kubusti akili ya binti yako? Daktari alikuwa anauliza pale swali. Mama Kauthali alitingisha kichwa chake kutoka kulia kwenda kushoto, kumaanisha kwamba alikuwa hana kitu cha muhimu ambacho labda alikuwa anakumbuka. Aliambiwa atoke nje akamchukue mtu wa mwisho, na huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni mtoto wake Husna, mtoto wa kwanza kabisa na wa mwisho wa Kauthali. Husna alipoingia ndani wodini alikutana na sura ya mama yake. Machozi alianza kumtoka mtoto huyo. Kwa sauti ya upole iliyojaa huzuni, Husna akamuita mama yake. Sauti hii licha ya kwamba ilikuwa na upole ndani yake, lakini ilikwenda kuzindua kumbukumbu za Kauthali. Ilikwenda kukumbusha kichwa chake kwamba aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mtoto wake. Naye akazungumza, mwanangu Husna. Alikuwa anazungumza pale Kauthali. Akataka kuzungumza zaidi lakini alishindwa. Kwa mapenzi ya dhati Husna alimkimbilia mama yake na huku machozi alikuwa anamtoka zaidi. Ingawaje alikuwa ni mtoto mdogo kabisa wa miaka 4, lakini alikuwa anajua ni kitu gani ambacho mama yake alikuwa anapitia. Alikuwa anajua vizuri kabisa hali ambayo mama yake alikuwa nayo haikuwa ni nzuri hata kidogo. Alimtazama mama yake na huku alikuwa amelala kitandani na kisha akazungumza, pole sana mama, utapona. Mtoto Husna alikuwa anazungumza vile. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa daktari ambaye alikuwa amesimama katikati ya mashine na huku alikuwa anatazama jinsi ambavyo taarifa zilikuwa zinapita katika mashine hiyo. Lakini ghafla mambo ni kama yaligoma hivi. Taarifa za kumbukumbu kwa Kauthali zilipotea ghafla. Alijaribu kubonyeza baadhi ya sehemu ambazo alikuwa anahisi labda mitambo itakuwa imejichanganya katika kusoma taarifa, lakini haikuwa hivyo. Ndio kwanza kumbukumbu zilikuwa zinazidi kupotea. Daktari alishusha pumzi nzito, akashindwa kabisa afanye kitu gani. Kichwa chake kilikuwa kinamuuma sana. Aliona kama vile yupo nje ya kile ambacho alikuwa anatarajia. Akarudisha macho yake kwa mtoto Husna ambaye huyu alikuwa anatokwa na machozi. Moyo wa huruma ukamwingia. Alimsogelea kisha kumshika mkono halafu akazungumza, twende nje. Alikuwa anazungumza pale daktari, na kauli hiyo ilikuwa ni kama mkuki kwa nguruwe. Husna hakuwa tayari kabisa kwenda nje akimwacha mama yake ndani. Alianza kulia zaidi pale pale. Namtaka mama yangu. Namtaka mama. Alikuwa anazungumza pale Husna na huku machozi alikuwa anamtoka. Mama amepumzika kidogo, sawa. Ataamka muda sio mrefu, usijali. Namtaka mama, mwamshe mama, namtaka. Nisikilize kwanza mtoto mzuri. Twende kwanza nje alafu kanunue pipi ili kusudi umpatie mama, sawa? Daktari alikuwa anazungumza vile. Safari hii mtoto Husna alikubali kuondoka, na huku alikuwa anamtazama mama yake hapa kitandani ambaye sasa alikuwa anaanza kutema mate. Daktari alitambua kabisa kwamba tayari kifafa kilikuwa kimeanza kupanda kwa Kauthali, lakini sasa ilibidi kwanza amtoe mtoto nje Na kisha alipofika alikuta kina Jumanne walikuwa wanamsubiria kwa hamu kubwa mno, na kisha Remi akauliza, "Dokta, vipi, umefanikiwa ama?" Hapana jamani, bado. Lakini alikuwa amejaribu kurudisha kumbukumbu zake. Kwa sasa dokta, ni kitu gani ambacho kifanyike? Jumanne alikuwa anauliza pale swali. Labda aje mume wake Majidi. Lauthali alikuwa anazungumza vile, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anapitia maumivu makali mno, kwa sababu hakuwa anapenda kabisa kuona Majidi ndio anamrudisha ndugu yake katika kumbukumbu. Lakini sasa hakuwa na jinsi, ili mlazimu tu kumtaja Majidi kishingo upande. Lakini tumembakiza mtu mmoja hapa ambaye ni wewe hapo Remi. Alikuwa anazungumza pale dokta. Dokta, unataka kudanganya sasa? Sasa kama mgonjwa ameshindwa kurudisha kumbukumbu zake mara baada ya kuwaona hawa ndugu zake wa damu kabisa, ataweza kurudisha kumbukumbu mara baada ya kuniona mimi ambaye hata hatujuani? Remi alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama Rauthari ambaye huyu alidakia. Si ndio hapo sasa jamani? Hata mimi nashangaa. Lakini jamani, kuna muda upendo unazaa vitu ambavyo hatukuwa tumetegemea kabisa. Wanasema kwamba vitu vizuri vinaweza kutokea ama kuzaliwa katika maumivu ama kinyume chake, na hivyo Jumanne alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa hapo ilikuwa inamaanisha kitu gani baba? Mimi naona kama imeshindikana kwa sisi watu wa familia yake, aliyebaki ni mmoja tu ambaye ni Majidi. Lakini yule mbwa anasema kabisa kwamba hivyo anavyomtesa mwanangu, siku yake inakuja, hata sijui nikamroge yule. Mama Kauthari alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaweka sura ya chuki. Daktari aliwasikiliza wote mpaka walipomaliza, lakini hakubadilisha kabisa msimamo wake kwamba mtu ambaye angetakiwa kuingia ndani sasa hivi alikuwa ni Remi. Hakukuwa na namna nyingine zaidi tu ya ile ambayo daktari alikuwa amezungumza kwamba kama ingeshirikana pia kwa Remi ambaye ndio alikuwa ni kama mtu wa mwisho, basi wangeenda kumleta huyo mtu ambaye wao walikuwa wanamtaja ambaye ndio Majidi. Akiwa hana hata imani na kile ambacho anakwenda kufanya, Remi aliingia ndani wodini. Akili yake haikuwa inakubaliana kabisa na kile ambacho daktari alikuwa anazungumza. Remi alipofika alisimama kama mita moja hivi kutoka katika eneo la kitanda na kisha alimtupia macho Kauthari. Mungu si athumani. Hatimaye Kauthari alizungumza mara baada ya kumwona Remi mbele yake. Naomba msaada. Naomba msaada. Kauli hii ambayo Kauthari alikuwa anazungumza ili kwenda sambamba na kile ambacho alikuwa anakumbuka katika kichwa chake. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa tukio la ajali ambayo alikuwa ameipata. Ajali ambayo ndio ilikuwa ni chanzo cha ugonjwa mpya wa kifafa ambao alikuwa nao. Daktari alitupa jicho katika mitambo, aliona taarifa za kumbukumbu zilikuwa zinakuja kila muda. Uso wake uliweka tabasamu na kisha akazungumza. Yes, tumefanikiwa. Alikuwa anazungumza pale daktari, na huku alikuwa anamsogelea Remi na kumkumbatia. Inamaanisha kwamba dokta, mgonjwa ameweza kurudisha kumbukumbu mara baada ya kuniona mimi? Remi alikuwa anauliza pale swali, na huku macho yake yalikuwa anahama kutoka kwenye uso wa daktari mpaka kwenye ile mitambo. Kama kawaida, mambo yamesoma hapa. Hongera sana Remi. Kusema kweli kabisa dokta, mimi siamini. Inaonyesha kwamba wewe ndiye ulimpatia msaada mkubwa sana, si ndio? Ni kweli kabisa dokta, lakini sio kwa huu ugonjwa ambao anaugua sasa hivi. Ni kabla hata ya huu ugonjwa. Ndio maana nakumbuka. Kwa sasa hongera sana mzee. Na hapa ndipo tumekamilisha kitu ambacho nilikuwa na mashaka nacho, kama naweza nikafanya ama nisiweze kufanya. Lakini Mungu ni mkubwa, tumefanikiwa. Alikuwa anazungumza pale daktari. Sauti hii ya furaha pamoja na vicheko ambavyo vilikuwa vinachekwa huko ndani ya wodi ilisikika kwa nje ambako akina Jumanne walikuwepo, na kila mtu aliweka tabasamu kutokana na kusikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani. Walifurahia sana mara baada ya kugundua kwamba Kauthari alikuwa amerudisha tabasamu lake bila hata ya uwepo wa Majidi. Nina asilimia zote 100 kwamba Kauthari atakuwa ameanza kumpenda Remi kuanzia sasa.
Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Unasemaje? Yaani mwanangu aingie tena katika mapenzi ambayo ndiyo yanataka kumuua? Mama Kauthari alikuwa anauliza pale swali kwa kufoka. Sasa kwani utampangia mama? Lautali alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anambeba husu na kiubavu. Hebu naone pishi hapa. Alikuwa anazungumza vile mama Kauthari na huku alikuwa anataka kuingia kwenye odi, lakini mlango ukafunguliwa pale pale. Kwa sasa ilibidi asimame kwanza. Mama Kauthari alikutana na dokta pamoja na Remi ambao hawa walikuwa wanatoka kwenye chumba kile na huku alikuwa na tabasamu usoni mwao. Jamani, kila kitu kimekwenda sawa kabisa na kilichobakia hapa ni mambo machache tu na madogo madogo. Lakini naendelea kuwasisitiza kwamba mgonjwa anatakiwa kupewa uangalizi wa juu sana. Daktari alikuwa anazungumza vile. Kwa hilo nitalifanyia kazi dokta. Alikuwa anazungumza vile Jumanne. Basi sawa, hakuna shida. Kwa sasa mnaweza kuendelea tu na majukumu yenu mengine na kisha nitakapowahitaji nitawajulisha. Asante sana dokta. Remi alikuwa anazungumza vile na kisha alitoa simu yake ambayo ilikuwa inaita muda ule. Alisogea pembeni kwa ajili ya kuzungumza na simu hiyo. Tukielekea tena upande wa pili, kibao ambacho kilikuwa juu ya mlango wa moja kati ya chumba ambacho kilikuwa kinatumika kama ofisi katika kambi ya jeshi kilikuwa kinasomeka Luteni Jenerali, na kilisomwa na Majidi ambaye huyo aligonga mlango na sauti ya ruhusa kutokea ndani ilisikika. Alikuwa anaitwa Luteni Jenerali Saiko. Kwa sasa naye Bwana Majidi alifunga safari kutoka nyumbani kwake mpaka hapa kambini kwa ajili ya kusikiliza ni kwa sababu gani alikuwa ameitwa. Alipofika alitoa saluti na kisha alisimama vyema pembeni ya meza na huku alikuwa anamwangalia jenerali. Bwana Majidi, nakujua vizuri kabisa kama baba wa mtoto mmoja pamoja na mke wako ambaye majina yake yaliorodheshwa katika watu muhimu ambao wanatakiwa kulindwa na hile jeshi. Si ndio hivyo? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwa Luteni Jenerali ambalo lilikuwa limetua katika masikio yake Bwana Majidi. Ni kweli kabisa mkuu. Safi. Alikuwa anazungumza vile luteni na kisha kusimama, alafu alisogea mpaka mlangoni. Alifunga mlango na kisha kurejea tena sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo, akaendelea kuzungumza kwa lugha ya upole vile vile ambayo ilikuwa imebebwa na wadhifa ambao alikuwa nao. Unamfahamu mwanajeshi ambaye alikuwa haheshimu mwanamke? Hilo lilikuwa ni swali la pili ambalo alikuwa ameelekezwa Majidi, ambaye huyu alimeza mate na kisha kimya kilipita bila hata kujibu. Naona umekaa kimya, si ndio? Hapana mkuu, bali nilikuwa nawaza mkuu. Unawaza wakati wewe ni mmojawapo kati ya hao watumishi wa jeshi ambao hawaheshimu kabisa wanawake? Ni kwa nini usiseme ni mimi? Unashindwa kitu gani Majidi? Anyways, sasa tumepokea malalamiko mengi sana kutoka kwa familia ya mke wako na hata mama yako mzazi pia. Na hapa unaponiona nimetoka katika hospitali ya taifa Muhimbili kumtazama mwanamke ambaye ulimpiga na shoka kichwani. Alikuwa anazungumza pale luteni na kisha kuweka kituo. Kauli yake ilimfanya Majid kuwaza. Alikuwa anajiuliza tu kwamba imekuwa vipi mpaka luteni jenerali alikuwa amepata habari zake namna hii. Nani aliyediriki kumweleza kuhusu yeye? Itakuwa kuna mtu amekuja kumweleza. Alikuwa anajiuliza vile tu Bwana Majid maswali. Maswali na majuto yalikuwa mbele yake, na kisha luteni jenerali akasikika alikuwa anazungumza. Vua kila kitu ambacho kinahusiana na jeshi Bwana Majid, na kisha kaa pale, subiria kuelezwa na kitu gani ambacho kitafuata. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mamlaka, sio sauti ya upole tena. Ilikuwa ni sauti ambayo kila pale ambapo ilikuwa inatoa amri ilitakiwa ifuatwe na sio kupingwa kwa namna yoyote ile. Majid ni kweli kabisa hakuwa na jinsi. Kama sehemu ya askari ambao walikuwa ni waadilifu, Alianza kuvua mkanda na vitu vingine vyote muhimu kwa ajili ya jeshi na kisha kuviweka pembeni. Mara baada ya kuvua sasa, Majidi alikaa sehemu ambayo ndio alikuwa ameambiwa akae. Alimuona Luteni alikuwa bize tu na mambo mbalimbali, ambapo alikuwa anaingia na kutoka ofisini. Mawazo yalikuwa mbele yake. Alikuwa anazungumza tu peke yake Bwana Majidi kila wakati. Kwa sasa kama mwanamke mimi sijampenda, inabidi nijilazimishe kumpenda, si ndio? Alafu Luteni, hizi sheria ambazo analeta ni za wapi jamani? Mwanamke hakuwa chaguo langu mimi, alafu nilishamwacha. Sina hamu naye tena katika maisha yangu yote. Sasa ni wa nini kwangu? Eti Luteni ananifukuza kazi mimi. Kwa sasa nafikiri kwamba mimi sina kazi ya kufanya, si ndio? Mbona simpo tu. Kwanza kabisa kuna duka kubwa sana la nguo ambalo nimemfungulia mke wangu Sandra. Wanafikiria kwamba mimi ni mjinga sana eh? Nilishajipanga muda mrefu tu, naweza kuishi vizuri tu hata bila kuwa na kazi. Alikuwa anajipatia lawama Bwana Majidi na kisha kujipongeza mwenyewe. Majidi alikuwa anaamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa kutokana na kwamba alikuwa na duka ambalo lilikuwa linaendeshwa na mke wake mpya Sandra. Akili yake ilikuwa inamwambia kwamba alikuwa anapoteza muda tu kuendelea kulitumikia jeshi la taifa. Zaidi ni kwamba alikuwa anatakiwa kuanza maisha mapya. Akiwa bado amekaa tu sehemu ambayo aliambiwa akae, Luteni General aliingia akiwa pamoja na mamake mzazi na Majidi. Majidi akajikuta alikuwa anamtazama tu mama yake na huko macho yake alikuwa ameyatoa mno. Hakuamini kabisa kama huyu mamake mzazi angekuwa mahali pale pia. Ni kwa nini mama yuko hapa? Alikuwa anajiuliza vile maswali Majidi, lakini jibu kamili la swali lake hakulipata. Huyu ndio Majidi mama, si ndio? Luteni alikuwa anauliza vile swali. Ndio baba, ni yeye. Basi sawa mama. Hapa taarifa za muhimu za watu wake wa karibu alikuweka wewe kama mtoto wake. Kwa sasa kama mtoto wake unataka aendelee na kazi ama asiendelee? Luteni Jenerali alikuwa anauliza vile swali. Kisa nini cha kuendelea na kazi baba kama hana adabu kabisa kwangu kama mzazi wake? Mama Majidi alikuwa anazungumza vile kama kugandamiza msumari mwingine kabisa kwa Majidi. Mama. Majidi alihamaki kwa hasira mno mara baada kuona kwamba mama yake alikuwa anamruka. Nani mama yako? Mimi ambaye ulikuwa unanipiga makofi kabisa mbele ya mke wako ama nani? Alikuwa anauliza vile swali mama Majidi na huku alikuwa amefura kwa hasira. Majidi ni kweli kabisa alikumbuka siku ambayo alimpiga mamake mzazi pamoja na mke wake, na huku alikuwa anajisifia. Alikuwa anajiona kwamba ni kweli kabisa alifanya makosa. Kwa sauti ya upole Majidi akazungumza. Lakini mama, unajua kabisa kwamba zile zilikuwa ni hasira tu. Sawa, hata mimi leo hizi ni hasira tu. Mama Majidi alikuwa anazungumza vile na kisha alimgeukia Luteni. Baba, si ulikuwa unataka nitoe maamuzi kama aendelee na kazi ama asiendelee? Ndiyo mama. Basi fukuza tu, hana umuhimu wowote ule. Ikiwezekana kama kuna adhabu pia ya jeshi apewe. Alikuwa anazungumza vile mama na kisha kuondoka mahali pale. Luteni General alimwangalia Majidi kisha aliweka tabasamu. Alipiga hatua mpaka kwenye dirisha, alifungua na kisha akarejea tena kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na kisha kuzungumza. Siku zote kauli ya mama huwa inasimama kama kauli ya rais popote pale. Mama ni jasiri ambaye anatakiwa kupewa medali pale ambapo mtoto wake akishinda katika vita ama misheni fulani. Ingawaje ni ngumu sana kufanya kama hivyo kutokana na mfumo wa nchi, lakini jeshi linamthamini sana mama. Taarifa ya kwanza, ulikuwa unampiga sana mamako mzazi. Tulisikitika sana na taarifa hizi jenerali mkuu anazo. Na hii ni oda kutoka jeshini kuanzia leo. Alikuwa anazungumza vile luteni. Aliweka kituo kidogo na kisha kumtazama Majidi na kisha aliendelea kuzungumza. Kuanzia sasa hivi, Bwana Majidi, wewe sio tena miongoni mwa askari ambao waliwahi kuhudumu katika jeshi.
Weka sahihi pale na kisha uondoke zako mara moja. Alikuwa anazungumza pale huyu luteni, na huku alikuwa anafungua kitabu cheusi hivi. Majidi ni kweli kabisa alipiga hatua mpaka kwenye daftari lile ambalo lilikuwa na majina mengine kama matano hivi, na kisha aliandika jina lake na kuweka sahihi pia. Na kutakia kila laheri bwana Majidi. Jeshi alikupatia adhabu, lakini kama kutakuwa na kesi zozote ambazo zitakuwa zinaendelea huko, basi utajua mwenyewe unapambana nazo vipi. Asante. Alikuwa anazungumza pale Majidi, kisha alitoa saruti ya mwisho ikiwa ni kama sehemu ya heshima ya kuaga jeshi, na kisha aliondoka zake mahali pale. Ilikuwa ni asubuhi na kisha ikawa mchana, ikawa usiku na ikafika tena asubuhi ya kesho yake. Mzunguko wa jua ulifanya kazi yake kutoka mashariki kwenda magharibi kwa zaidi ya siku 30. Hatimaye majira yalibadilika na mwezi mmoja ulipita mbele tangu Kauthari atoke pale hospitalini. Alikuwa anaishi kwa dada yake Lauthari, ambako huko alikuwa anapewa huduma zote muhimu ambazo alikuwa anatakiwa kupewa. Mara kadhaa Bwana Remi alikuwa anakuja huku na huku alikuwa amechukua matunda pamoja na vitu vingine vya hapa na pale. Na kila pale ambapo Remi alikuwa anakuja, kama Lauthari ama Jumanne wangekwepo, basi wangewaachia nafasi hawa watu wawili ili kusudi wazungumze. Hatimaye sasa ukaribu kati yao ukakua, wakajikuta wanakuwa karibu zaidi. Taratibu kichwani kwa Kauthari kulianza kupandikizwa kitu kipya. Akajikuta alikuwa anatamani kumuona Remi kila wakati, ingawaje kuna muda ambao alikuwa anatamani kurejea tena kwa Majidi, lakini kila pale ambapo Remi alipokuwa karibu yake alikuwa anazidi kuwa wa tofauti. Alipokuwa na misi Majidi, basi Remi alikuwa kando yake. Kwa hivyo sasa alianza kuipoteza picha ya mwanaume huyu Bwana Majidi, ingawa kuna muda alikuwa anatamani kumuona. Hiyo kusema kweli kabisa ilikuwa ni fahari kubwa sana kwa Jumanne pamoja na Lauthari, ambao walikuwa wanatamani sana kuona hawa watu wawili, yani Kauthari pamoja na Remi, wanaingia katika mahusiano. Walikuwa wanatamani sana kuona furaha ya Kauthari inarejea kuwa kama hapo ilipokuwa mwanzo. Kwa sasa hawakuacha kuzungumza na Remi ili kusudi azidi kuonyesha mapenzi ya dhati zaidi kwa Kauthari. Wakiwa wamekaa tu sebuleni kama familia, yani Kauthari pamoja na Lauthari, waliingia katika maongezi. Walikuwa ni mchana uliopoa sana, hasa katika nyumba ile ambayo Jumanne pamoja na Husna walikuwa wameondoka. Mmoja alikuwa ameelekea shule na mwingine alikuwa ameelekea kazini kwake, kwa sababu walikuwa na zamu ya mchana. Dada, kusema kweli kabisa, wanajua sikuwa nimetegemea kama kuna siku nitakuja kumsahau Majidi. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Kwa nini unasema kama hivyo? Hata sijui nimekuja kumuona vipi Majidi. Na huenda hata angeweza kuniua yule mwanaume. Lakini huo ulikuwa ni ubishi wako tu Kauthari. Kuna siku angekuja kukupeleka kabisa kaburini wewe. Mnisamehe tu jamani. Alafu nasikia kwamba kwa sasa hata kazi amefukuzwa. Maskini sijui hata ataishi maisha gani aisee. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Lauthari alimtazama mdogo wake. Aligundua kwamba kulikuwa na kama kahuruma fulani ambako Kauthari alikuwa nako kwa Majidi. Na hiyo ni mara baada ya kujua kwamba Majidi alikuwa amefukuzwa kazi. Akaamua sasa kumbadilisha mada kwa kuzungumza. Alafu Kauthari, Remi alisema kwamba atakuja leo. Anataka tuende supermarket. Sijui amekuambia? Hapana, hajaniambia. Basi ndo kama hivyo. Chakula cha mchana leo atakula hapa hapa. Alafu kabla hata Lauthari hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, simu yake ambayo ilikuwa pembeni ya kochi ilianza kuita. Aliinuka na kisha kwenda kuifuata. Alipoitazama mpigaji alikuwa ni Remi. Alipokea mara moja simu hiyo. Mambo vipi dada? Poa tu, za wewe? Safi. Sasa mimi niko njiani na kuja hapo. Sawa, hakuna shida Remi, mimi nipo. Nilikuwa nataka nijiandae kuanza kupika hapa. Okay, sawa basi usijali. Wewe pika na kisha tule, ila tusishibe sana, kwa sababu inabidi tutoke mara moja muda ambao Husna atakuwa ametoka shuleni, ili kusudi tusimwache na yeye. Sawa basi, hakuna shida. Kwa hivyo tunaelekea wapi? Usijali, tutaenda tu mlimani ama huko Palm Village. Basi sawa, hakuna shida.
Walizungumza mambo mengi mengine, na huku alikuwa anampatia simu Kauthari pia, ambaye pia naye alikuwa anazungumza na huku alikuwa anatabasamu. Kauthari alikuwa anafurahia sana kuzungumza na Remi ambaye huyu alikuwa anaonekana kuzidisha ukarimu siku hadi siku. Tukielekea tena upande wa pili kwa Sandra pamoja na mwenzake Majidi, huko kuna mazungumzo pia yalikuwa yanaendelea. Kwa sasa baby, tunaondoka wote ama nakwenda peke yangu? Hilo lilikuwa ni swali ambalo Sandra alikuwa anauliza, na huku alikuwa anamtazama Majidi ambaye huyu alikuwa amejilaza kwenye sofa. Nahisi kuchoka sana baby. Kama utakwenda basi usisahau maziwa. Lakini Majidi mpenzi wangu, kwa hivyo umeshindwa kabisa kweli kunisindikiza supermarket, si ndio? Nisamehe tu mpenzi. Kwanza wanakwenda supermarket ipi? Nahisi nakwenda tu pale Palm Village Mall zote mbili. Mara baada ya hapo nitapitia dukani mara moja kama nitamkuta Robi, alafu nitarejea nyumbani. Lakini sasa we pamoja na huyo Robi. Majidi alikuwa anazungumza vile kwa kuweka utani kidogo, asijue kabisa kwamba huko mambo yalikuwa yameshaanza kutaradadi kati ya Robi pamoja na Sandra. Kwa sababu Majidi alikuwa amechoka na alikuwa anakataa kuondoka na Sandra kwenda kununua baadhi ya mahitaji huko supermarket. Sandra aliona kwamba alikuwa anapaswa kuondoka peke yake. Kwa sasa alitoka na kwenda kujiandaa chumbani, ambako dakika kama 40 mbeleni alitoka na huku alikuwa amependeza mno. Akiwa amewaka na kuvutia, Sandra alimsogelea Majidi na kisha akampiga busu la shavu. Majidi akajikuta anakuwa mpole kabisa, akamtazama mpenzi wake na kisha akazungumza. Umependeza sana mpenzi, mpaka natamani twende wote. Ushaanza maneno yako Majidi, lakini kama uko tayari kwa safari basi twende, kwa sababu mali kama hiyo ukiacha peke yake tegemea mengine tu. Alikuwa anazungumza pale Sandra. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 10, sehemu ya mwisho katika msimu huu wa kwanza. Mimi naitwa Felix.